Asante kwaya.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake unazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kiitikio: twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu Mtaki. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Wale mafundi waliofanya kazi wachukue kamba. Mafundi sogeni kwa mtoto. Toka chini naomba mkae pembeni. Waachie mafundi kazi. Waachie mafundi kazi. Mafundi, ita wenzako. Mafundi, naomba mfanye kazi yenu. Brother, naomba wache. Mtu mmoja anatosha.
Katika maji ya ubatizo ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni mavumbi, mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi na utarudia kuwa mavumbi, lakini Mungu atakufufua siku ya mwisho.
Basi inafuata zoezi la kuweka udongo. Akishaweka tayari kiongozi wa ibada hiyo, anafuatia mhashamu askofu mkuu na askofu msaidizi, na baada ya hapo ndugu wa Kapuchini walau wachache kwa niaba, na watafuatia mapadre wachache kwa niaba na watawa wachache kwa niaba. Ndugu wa marehemu walau mwakilishi, ndugu wa marehemu. Sauti ya chini kwaya, wanakwaya mtaimba kwa sauti ya chini. Baada ya watawa na baada ya ndugu wa marehemu, tumpe nafasi Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa niaba ya serikali. Nimesema ni kwa niaba. Watawa wanatosha, anakuja Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa niaba ya serikali. Tumpe nafasi tafadhali. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo na parokia, mwenyekiti wa halmashauri parokia jimbo, kisha mwenyekiti wa halmashauri parokia ya Kongwa na mwenyekiti wa halmashauri parokia ya Hemba Hemba. Karibuni kama yupo kwa niaba yake. Jimbo Hemba Hemba. Basi Hemba Hemba. Asante mzee Malekela. Basi wametosha, tuwapishe mafundi. Sasa kinafuata ni wakati wa mashada. Shada la Kwanza
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Kumbusha daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
anachora msalaba.
Waandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekuomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Asante. Baada ya hapo inafuata utaratibu wa kuweka mashada. Wataanza Mhashamu Baba Askofu Mkuu na Askofu Msaidizi, na kufuatia ndugu wa mhudumu wa provinsia. Wanakwaya mtaimba kwa sauti ya chini kidogo ili tuweze kuelewana. Shada inafuatia ni wazazi na ndugu wa marehemu. Kisha hapo watafuata viongozi wachache wawakilishi wa mapadre, kisha watawa. Shada inayofuatia mapadre wawili wa jimbo kwa niaba ya mapadre wote, na kisha ndugu wa Kapuchini kwa niaba ya ndugu wote. Watawa wachache viongozi kwa niaba ya mashirika yote ya kitawa. Baada ya hapo tunampa nafasi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya serikali. Mpe nafasi tafadhali. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kongwa na pia mwakilishi wa makatekista, mwenyekiti wa halmashauri Kongwa na Hemba Hemba. WAWATA dekania wajiandae. WAWATA dekania wajiandae. Wanafuatia mwakilishi wa makatekista. Mwakilishi wa makatekista, karibu Matias, kwa niaba ya makatekista wa dekania na wajimbo pia. Baada ya hapo utaratibu wa sherehe ukifikia mwisho, wengine wataendelea baada ya shughuli kuisha. Tunakuja kwenye kuweka mishumaa. Ndugu wa Kapuchini, nafasi yenu kuweka mshumaa wakati tukijiandaa kuimba wimbo wa basi ndugu Oswald amenikumbusha wanagrupu ni waruka sana sana, wanagrupu lake ile special way. Karibuni na grupu wake karibu hapa, kama mpo wote njoni wote. Namuona Oswald, namuona Justini, namuona Stanislaus Mkombo, hawa ndio walioanza naye malezi.
Na mpaka kupadrishwa. Yuko hapa paroko mstaafu wa Kibaigwa ambaye ni mwanakundi Bwana Simon Masawe, asante sana kwa niaba wengine wote ambao kwenye nchi. Basi ndugu wa Kapuchini, andaeni mishumaa, tuwashe mishumaa tukilizunguka kaburi lote, tujiandae na wimbo. Hakikisha unakuwa karibu na karatasi ya wimbo. Wimbo wetu mzuri sana. Katibu mstaafu wa shirika anataka kuongeza jambo.
Mwaka huu tunasherehekea pia miaka 800 ya wimbo huu wa Ndugu Jua. Kwa hiyo wanamkumbusha kwamba wakati tunaadhimisha sherehe hii ya kumwaga ndugu yetu, tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wimbo huu wa Ndugu Jua.
Asante sana katibu mstaafu Evans Msechu. Basi mtaalamu wa muziki hapo, nimuombe ndugu Ezekiel atuanzishie wimbo wetu mzuri huu wa wasifu wa dada mauti. Karibu ndugu Ezekiel.
Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na ndugu jua, ang'ara kwa fahari kutuangaza, na siku zote akutangaza wewe mkuu. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada mwezi na nyota za angani ulizoweka, angavu nazo nzuri mno za kusifu wewe. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na ndugu pepo na hewa na mawingu majira yote, hivyo wawapa chakula viumbe wako wote. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada maji, usifiwe Bwana na ndugu moto, vyote vyatufaa sana, vya thamani kubwa. Ee Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe Viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na mama ardhi, atupaye riziki na kutulisha kwa matunda na maua na majani yote. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na wale wote ambao husamehe wenzao wote na kuvumilia magonjwa na masumbuko. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada mauti, ambaye mwanadamu awaye yote hawezi kamwe kumuweza dada huyo. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Enyi viumbe vyote, mtukuzeni Bwana. Sifuni Bwana wangu, mshukuruni wote. Tumikieni kwa unyenyekevu mkubwa. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote.
Tunakiri ulinzi wako
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Basi Provinsiali atamalizia kwa baraka ya mwisho ya kaburini.
Kabla ya kumalizia, niseme tena asante sana, asante Mungu, asante wote, maaskofu, askofu mkuu, askofu msaidizi, mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa niaba ya serikali, mapadri wote, watawa wote, wakuu wa mashirika, wawakilishi, wapendwa wazazi, ndugu jamaa na marafiki, asanteni sana. Mungu aendelee kubariki na waumini wote kabisa, asanteni sana. Bwana awe nanyi. Atulinde na kutubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Endeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru.